Leo hii tunatengeneza historia nyingine katika utoaji wa huduma za afya hapa nchini kwa kuzindua mambo matatu makubwa. Kwanza, kampeni maalum ya kupunguza vifo vya mama na mtoto yenye kauli mbiu "Wajibika, Hakikisha Uzazi Salama." Lakini ya pili, uzinduzi wa boti yani ambulance ya kuchukulia wajawazito kutoka kwenye visiwa. Nishukuru sana UNFPA, wao ndio waliweza kushawishi wale watoaji fedha, na amewataja hapa, serikali ya Canada ndio iliotoa fedha kwa kununulia boti hii. Na waomba sana watakaotumia boti wasiitumie vibaya. Kuitumia vibaya maana yake nini? Mtu kaumwa na kichwa, kuna boti pale, anapiga simu, naumwa mimi nataka boti. Sio kweli? Boti hii ina gharama kubwa kununuliwa, ina gharama kubwa kuiendesha. Tunataka mtu kama amekwenda kliniki vizuri, amepata tatizo la msingi, ndio boti hii iweze kumhudumia. Kwa hiyo usiumwe na sikio ukafikiri boti itakuchukua, haikuchukui. Na tunawaomba kabisa watu walioko kwenye clinics zile, wanapotoa taarifa kwamba tunahitaji msaada hapa, uwe ni msaada wa kweli unahitajika, ili boti iende ikiwahudumie. Na nawaomba viongozi wote wa serikali, hasa katika kwa masheha, wahakikishe vituo vyetu vya afya vinatoa huduma hizo. Kama kuna tatizo, tupeleke huduma mapema kwenye vituo kabla ya watu hawajaomba msaada katika kupata boti na kadhalika. Nashukuru waziri ameahidi mafuta yatakuwa yanapatikana, na mimi naamini kabisa inasimamiwa na kikosi chetu cha KMKM, itatunzwa vizuri, lakini nasema muhimu sana matumizi yetu sisi vile vile yawe mazuri.
Wajibika, hakikisha uzazi salama.